Kuna msemo unaupenda sana, unasema inatokana unamuuliza nani. Ukienda mbugani ukayauliza majani, yatakwambia swala ni adui yao na simba ndio huwa mtetezi wao. Kimantiki na kimaana nitauelezea. Kimantiki ni kweli, yani kwamba utakapoyauliza majani, hii ni metaphor, yani vitu ambavyo havina uhai, havina sifa viumbe hai unavipa. Ukiuliza majani atakwambia sisi adui yetu mkubwa ni swala na tunampenda simba kwa kuwa simba anatupigania sisi tusiishe, anawakimbiza swala, anawazuia, anawala ili wasitumalize. Lakini ni kweli ni uhalisia? Hapana. Kwenye maisha iko hivi, kila binadamu anaishi na mwenzie tofauti na maisha mengine anayoishi na wengine. Kila mtu anaishi na watu tofauti kutokana aidha na historia, ukaribu, mazoea na mategemeo tofauti tofauti. Hata sisi kuna sehemu tunaitwa viburi kwa sababu tu tulishindwa kukubaliana na mitazamo ya watu ambao ilikuwa inatukandamiza. Kuna sehemu sisi ni wabinafsi kwa sababu tulidai maboresho ya jasho letu. Kuna sehemu sisi ni wajuaji kwa sababu tu tulipotaka kudanganywa tuliweka fact mezani. Kuna sehemu sisi ni washamba kwa sababu kutokujua kwetu kuliwahi kutukuumiza. Kuna sehemu sisi ni wachoyo kwa sababu tuliwahi kuombwa pesa kipindi ambapo hatuna. Hey, maisha yanashangaza sana. Kuna sehemu tunaitwa tuna roho mbaya kwa sababu tu walihitaji msaada wetu kipindi sisi hatuna. Yote 9, 10. Kuna sehemu sisi tunaitwa malaya kwa sababu kila mpenzi tuliyemgusa tuliona haendani na future yetu, tuliona hamudu maslahi yetu, tukaamua kuachana nao. Inatokana na nani utamuuliza. Ukitaka kujua tabia ya mtu, ishi naye. Unaweza ukafanyiwa mengi mema na wale watu ulioambiwa wale ni wabaya. Unaweza kufanyiwa mengi mabaya na wale watu ulioambiwa wale ni wema. Hata shetani aliwahi kuwa malaika hapo awali. Kila mtu anaishi na mtu tofauti tofauti. Usipende kumtafsiri mtu kutokana na mitazamo ya wengine. Nimefunga kwa hoja hiyo. Usipende kumtafsiri mtu kutokana na mitazamo ya watu wengine. Tumetofautiana maisha, tumetofautiana mitazamo. Sometimes wanaweza katuchafua sana, na hiyo huwa inatupa ugumu kujitetea kwamba sisi ni wema. Umegundua nini muungwana? Langu jina naitwa Amani Bimile. Karibu usome vitabu vyangu. Nyuma ya kamera kaka Robert atapishia hii video.
Ndugu yangu, wewe mwenyewe unajua kwamba sisi kazi ya madini tunaifanya tunasapotiana. Nimeyapata mimi, nimekubali tunagawana nusu nusu kila kitu. Lakini nashangaa wote mmeninunia. Sasa mimi nifanye nini jamani? Mbona mnanikosea?
Wewe mwanangu, chukua madini, achana na yule boy.
Subiri. Tuondoke bobo.
Changamka mzee wa kazi.
Njoo njoo njoo. Wachapu basi.
Mnataka mkauze madini peke yenu. Sawa basi.
Oya. Si nilimnyonga yule.
Wewe unasema ule mnyonga, mimi nimembonda hadi jiwe.
Lakini sijafa.
Yeah! Mungu nisaidie.
Mtume. Na wewe kama mwamba, zinduka kama mimi. Bado mwenzio.
Natamani nikwambie, natamani uone, natamani tusemezane.
Bas, nimekwisha. Tulia nikukamue. Sasa nakula uzazi wako kwanza, ndo nakufuata wewe. Wewe kweli haina UTI kweli? Haina UTI. Wewe ndio uliyebeba madini yangu, yako wapi? Hebo Femi 1. Hii naijua hii. Inatumika kutibu matatizo ya wanawake kama PID, sugu, fangasi, miwasho ukeni, matatizo ya uzazi yote inatibu hii. Na inapatikana Sumba Herbal Clinic, lakini pia hii ni VG Plus. Hii kazi yake kubwa ni kuongeza nguvu za kiume. Ukimaliza hata mshindo wa kwanza unaweza kuendelea na mshindo mwingine. Inakupa uwe na power kabisa ya kutosha. Kwa hiyo inaijua na yenyewe inapatikana Sumba Herbal Clinic. Wanapatikana pale mawasiliano. I know well.
Nyie madogo, hiyo tabia yenu ya wizi hiyo, na hiyo nyumba mnataka kuiba, hiyo nyumba haibiwi. Hiyo nyumba haibiwi. Na nyie kwa vile tunawajua, ila shauri zenu, kitakachowakuta kwenye nyumba mtanikumbuka. Mimi naondoka.
Wefizo, achana na huyo boya huyo. Wewe ukisikia tu honi nalia wewe nishtue sawa?
Sawa.
Usiogope, piga mluzi chapu yani ukisikia ukiona honi tu hakuna mlinzi huko ndani huyo boya.
Ah, sawa sawa.
Haina noma.
Makosa. Leo leo kazi ipo.
Mama kama nimepigwa kofi. Wewe? Kwa kupigwa kofi nitakuwa mimi au wengerangu? Wefizo. Oya. Jamani, sombeni mtusamee, sisi ni Wasamaria wema. Kwa majina mimi naitwa Tanzania Ayubu Kanubo Mbanguka. Kwetu ni Kigoma, wilaya ya Buhigwe.
Oh!
Jamani, nipo chini ya miguu yenu. Kila nikipanda hapo juu mnanivuta miguu. Naombeni mtusamee. Okay, basi kama mnijui vizuri. Mimi ni mfanyakazi wa Star Furniture jamani, tupo pale Namanga Mbuyuni, tunauza viti, meza na makabati. Na ninatafuta wateja wa furniture zetu. Tunafanya delivery kokote kule.
Oh!
Ah, basi kama mnielewi ni uweni. Maana nikawa vile mtaki kunisikiza, ni uweni.
Oh!
Basi nisameeni. Naona kweli mna nia ya nisamehe.
Kwisha wewe.
Kwisha nini?
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbari punda milia.